Wanasema siku baada ya Jumapili, nikiwa na maana ya Jumatatu, huonekana kuwa ni siku ngumu sana, na kwa Kiingereza wameipa jina la Blue Monday. Sijajua kwa upande wako unaionaje mwanafamilia wa michezo, tayari imeshakuwa Blue Monday au vipi? Haya, karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, kuna taarifa nyingi sana ambazo pengine umeshaweza kuzishuhudia huko katika mitandao ya kijamii na hasa katika mtandao wa Twitter zinazomhusu kiungo mkabaji wa kikosi cha Young Africans Mganda Khalid Aucho, na wengi wao kila mtu akiandika la kwake ya kwamba tayari mwamba amegoma kurudi kambini kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Young Africans, na wakiulizwa sababu ni nini wanashindwa kuzitaja, lakini hizo zote ni taarifa za uongo. Na hata ukirejea kile ambacho aliwahi kukizungumza afisa habari wa kikosi hicho cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ya kuwa mchezaji asipoonekana kambini tu tayari anataka kuvunja mkataba na kikosi hicho. Basi nikujulishe tu ya kuwa hizo zote ni taarifa za uongo, kwani kiungo huyo Khalid Aucho bado ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans, na niko hapa kukujuza kuhusiana na taarifa yake. Naomba nikujuze tu ya kuwa kiungo huyo mkabaji wa kikosi cha Young Africans Mganda Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 30 siku ya jana Jumapili aliweza kuwasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na hii leo siku ya Jumatatu ndio ataanza mazoezi rasmi na wachezaji wenzake ambao tayari walishawasili kambini kujiandaa na michezo ya pre-season ambayo inatarajiwa kupigwa mwezi huu na msimu mpya 2024 msimu 2025. Bwana, hiyo ndio taarifa rasmi kuhusiana na kiungo huyo mkabaji wa kikosi cha Young Africans Khalid Aucho. Na leo tunawasikia kuwa eti mwamba amegoma kupokea simu za viongozi, mara amegoma kurudi kuutumikia mkataba wake. Hakuna, zote hizo ni stori za uongo. Bado ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans na tayari ameshaweza kurejea kujiandaa na msimu mpya 2024 msimu 2025. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.